Siku moja Aisha na Rehema walikuwa wakiangalia picha katika kitabu walichonunuliwa na mama yao.
Rehema, hii ni picha ya nini?
Hii ni picha ya limao.
Umepatia! Ni picha ya limao. Unaijua herufi ya mwanzo ya neno limao?
Ndiyo, naifahamu herufi ya mwanzo ya neno limao ni L.
Tuangalie picha za vitu vingine.
Kuna picha za leso, lango, lapa, lori, lami.
Kumbe, majina yote yanaanza na herufi L.
Unakumbuka kuunda silabi?
Ndiyo, ukiunganisha konsonanti L na irabu A, E, I, O, U unapata silabi zifuatazo. Ukiunganisha herufi L na A unapata silabi la. Ukiunganisha herufi L na E unapata silabi le. Ukiunganisha herufi L na I unapata silabi li. Ukiunganisha herufi L na O unapata silabi lo. Ukiunganisha herufi L na U unapata silabi lu.
Tuunganishe silabi la, le, li, lo, lu kupata maneno.
Silabi la ukiunganisha na silabi la unapata neno lala. Silabi li ukiunganisha na silabi li unapata lili. Silabi le ukiunganisha na silabi la unapata neno lela. Silabi lu ukiunganisha na silabi le unapata neno lule.
Aisha, unajua kuandika L kubwa na L ndogo?
Ndiyo, naweza kuandika. Nakumbuka mwalimu alivyotufundisha.
Tuandike L kubwa na L ndogo kwa pamoja.
Asante sana Rehema. Nimeielewa herufi L na namna ya kuunda maneno ya herufi L. Wewe ni dada yangu mzuri.